Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Yes, mambo vipi mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena kwa mara nyingine tena upo na sisi. Lakini most of variable story kwa leo ambayo imeweza kumake headline katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada wa taifa Mange Kimambi ambaye ameweza kumchana live Alikiba. Ameweza kumchana ukweli na kumwambia kuwa huu muda anaendelea kukaa kimya, basi hata kama anakaa kimya aje na dude konki, na kusema kuwa Alikiba nowadays amekuwa ni mtu ambaye yuko kimya sana na amekuwa ni mtu wa kawaida sana, amepoteza ladha tofauti sana na alivyokuwa huko way back. Amesema hayo Mange Kimambi kuhusiana na Alikiba, lakini wote tunafahamu kwamba Mange Kimambi ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Alikiba. Lakini leo yamemsibu nini mpaka kuweza kumzodoa na kumchamba katika akaunti yake ya Instagram? Je, wana ugomvi au ndo vile kashahamia tayari Team Simba ama Team Diamond, yani WCB? Kitu ambacho kinamuumiza zaidi na kudai kwamba anaumia yeye kama shabiki mkubwa wa Alikiba, na kwamba kitu ambacho anakifanya Alikiba sasa hivi hata akitoa ngoma haiwashtushi watu ama mashabiki zake, watu washtuke kusema ah, ama King amedrop new hit in town, kitu ambacho kimeweza kumuumiza sana Mange Kimambi mpaka ameweza kuposti clip katika Instagram account yake akiwa anacheza clip ya nyimbo ya Diamond ya Kanyaga na kuandika maneno mazito ambayo yamemlenga Alikiba, na ameanza kwa kuandika maneno yafuatayo katika clip ambayo ameiposti katika Instagram account yake akiwa anacheza nyimbo ya Kanyaga. Lakini wote tunavyomfahamu Alikiba ni mtu wa I don't care, mtu ambaye hajali kwa lolote watu ambao wanaliongea, yeye anakifanya kitu ambacho anakiamini yeye, king huyo wa music ambaye yuko chini ya Sony Music kwa Tanzania. Lakini bidada hajaishia hapo, kaandika kaanza kwa kumention official Alikiba. Alikiba, ona fansi wako unavyotutenda. Hatuna nyimbo zako za kujidai nazo mpaka tunacheza nyimbo za ujamaa. Unatuvua nguo fansi wako. Ona fansi wako unavotia aibu. Achana na kulea bwana, tuliza akili, toa nyimbo za maana. Unajua Dai anajikuta sana siku hizi mpaka jina lako la ufalme atakunyang'anya, maana kwa sasa haumkuti hata robo. Mjue hapo nilikuwa nacheza huku nalia kindani ndani, nacheza huku naumia roho, nacheza nyimbo ya Diamond, ila sasa nafanyaje? Na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki. Bora tazamani alivyokuwa anakaa kimya muda mrefu, alafu akiibuka anaibuka na dude dude kweli. Hizi nyimbo zake anazotoa siku hizi zinamshusha status yake kishenzi. Yes, I said it, ila I said with love. Bwana tumechoka, Januari to December tunamsikiliza Dai na wanaye tu, angalau kidogo na Andy anatuletea competition. Tumechoka bwana Alikiba, embu achana na ulezi bwana, embu achana na ulezi bwana. Kama vipi huyo mkeo mrudishe kwao, maana toka aje utoe mziki wa maana. Hapo na kawivu kanachangia kidogo kutaka mtoto wa watu arudishe kwao. Ni hayo tu leo ambayo ameweza kuyazungumza Mange Kimambi kutokana na kitu ambacho anakiona yeye kama yeye. Amejaribu kumchallenge Alikiba kutokana na mziki ambao wanaofanya ni mziki ambao umebadilika kwa kiasi kikubwa, ama mziki ambao hauko kisoko, ama mziki ambao hauendani na soko la sasa hivi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata matukio mbalimbali ambao tutazidi kukuletea. Langu jina naitwa Jimmy na kutakia siku njema.